Sasa mke wangu, huyu ni muuza kuni, ametuletea hizi kuni. Kwa hiyo cha kufanya, ingia ndani chumbani kwenye ile suruali nilokavaa jana, chukua 2000 uniletee tumlipe huyu jamaa aondoke. Si unamuona muuza kuni?
Ah ah, sijakuelewa mume wangu ni nani?
Si nimekuelekeza muuza kuni?
Oa oa oa. Oa we. Sikiliza mwanangu. Hizo dharau mwanangu. Unajua hizo dharau mwanangu hizo. Mimi muuza kuni mimi hapa.
Sasa kama sio muuza kuni, hizi kuni ameleta nani?
Unajua tusizinguane mwanangu ujue. Hizo dharau mwanangu. Oa, siku gani umeniona mimi nabeba mzigo wa kuni mwanangu? Au ile nakupa support mwanangu, mzigo nimetoa hapo na niona mimi muuza kuni au sio? Hizo dharau mwanangu, kipengele mwanangu, afu hizo fezea mwanangu.
Hebu ngoja kwanza mume wangu. Wewe unasema kuni hizi haujazileta wewe na sio muuza kuni. Toka asubuhi nimetoka nje sijaziona kuni hizi, kaleta nani?
Unajua mpenzi wako anazingua. Mimi nimeacha kazi zangu huko. Mimi sio muuza kuni, sio unaelewa? Kwa hiyo mwambie za wanaponiambia kwamba mimi muuza kuni, katika miongoni ya watu wangu wa kazi kuna mtu nadhani alimwagiza kumletea kuni hapa. Si unaelewa? Sasa mimi nilipoona mzigo uko pale na wewe anaendelea na kazi zangu, sije kawa kazi yangu inastopishwa, nikaona bora nichukue mzigo nikuleteeni hapa mzigo wenu. Sasa nafika hapa unaniambia mimi eti muuza kuni na nauza kuni mimi? Kuna siku nimekuzia kuni wewe? Ujue bio hizo dharau. Sio kwa kuwa ushajipata mwanangu afu unaleta dharau. Si unaelewa? Hizo dharau mwanangu. Au kwa kuwa uko na kidesho chako hichi.
Sasa wewe mshamba, kama hizi kuni sio za kwako, basi naomba ujichekeze. Kwa sababu usiniletee mikosi mimi nyumbani kwangu.
Kuondoka sio shida mwanangu, mimi naondoka.
Oya we, kila vipi babu? Kila vipi mbona zingua mwanangu, umetoka muda, amesema unapeleka kuni mwanangu, tokea muda hii kuni bado haujafikisha hapa. Eh? Mbona zingua mwanangu, afu kicheki tuna oda kibao za kuni. Mzee nani pale anataka kuni, mzee Juma. Laiza Tozi kule anataka kuni, mzee Zopo kule anataka kuni.
Oa babu.
Watu wengi kabisa wanataka kuni, afu mwanangu tunachelewa hapa mwanangu.
Oa babu sikia.
Vipi nyinyi hamtaki kutoa hela au?
Oa sikia Badikila, sikia Badikila. Sio na walopokea hao tu mwanangu. Unajua mimi ushaniharibia mwanangu. Unajua sio wewe mwanangu ulichokifanya leo sitakuja kusahau mwanangu. Hata kama rafiki yangu damu yangu leo nakukataa mwanangu. Leo nakukataa. Mimi nakwambia nakukataa, ulichokifanya leo sitakuja kukusahau.
Oh muza kuni, oh muza kuni,
Wana shida nini? Mbona mwana hapa katoka hapa?
Wa, rafiki yako mimi nashindwa kumuelewa, umeelewa? Kwa sababu leo anakuja nyumbani kwangu anakataa kwamba yeye sio muuza kuni. Sasa kama sio muuza kuni, yeye ni nani?
Kila ninayemjua mimi leo akatae kama sio muuza kuni.
Hata mimi mwenyewe sielewi mwanangu.
Sema baridi, kuna kitu nimekikumbuka. Baridi.
Kitu gani sasa?
Baridi mwanangu.
Mume wangu, unajua watu wa kijijini kwenu siwaelewi. Wamekaa hapo wanabishana sijui mara.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Sasa hapo wanabishana mara wanauza kuni mara wauzi. Yaani basi makelele makelele tu chungu mzima. Sijajua bana itaishia wapi. Mimi naenda kupumzika.
oh muuza kuni, mwana na tabia mbaya, maisha yake ya ovyo amekosa haya. Ipite siku asitongoze siyo sawa, mara kibaka uko mwizi kashapaga.
Kuhusu masuala ya kuni usijali ndugu yangu, wewe nielekeze tu nilete, kama kuna oda wewe niambie nilete hapo. Au sio? Basi fresh, ngoja kwanza hapa nipige connection na dogo hapa afu nimuulizie kipengele nini afu mimi nitakupanga. Fresh fresh. Baridi hamna noma bosi. Poa.
Oh, mwanangu Kido. Wewe mbona kama mchongo wa hela huo?
Ni kweli mwanangu, mchongo wa hela. Kuna mshikaji anahitaji kuni. Hela ndo nimemsubirishia hapa ili kwanza tujue tunafenyeje tumpelekee mzigo mshikaji. Si unajua? Kwa hapa tujadili tunapataje kuni tumpelekee mshikaji. Na nazihitaji mzigo wa kutosha sana anaohitaji. Oya mwanangu. Mbona washikaji mgundini hawafiki vipi? Kipengele nini?
Ah, wewe mwanangu jana wewe si uliondoka wewe? Hukuwepo hapa.
Kwa wapo bado au sio?
Wapo ndo mida yao hii ya kufika, watafika tu.
Basi tuwasubirie, tuwasikilizie tujue tunafanyaje kuhusu mzigo, tunaupataje, tumpelekee mshikaji au vipi?
Poa poa.
Baridi hamna noma.
Ya Kido. Unajua sasa hivi kila simuelewi. Anachanganya kazi na mapenzi. Anajifanya yeye anajionyesha yeye ana hela, anadanganya kwa wake za watu. Kumbe yeye ana hela, kumbe ni
Poa kila. Kila.
Kila. Hivi mwanangu mbona kinyonge? Uchawi nini?
Wa Kido. Mwanangu sipo sawa kwa sababu kilichonikuta jana. Acha tu mwanangu. Sipo sawa kiukweli. Nilipata mtoto mzuri hivi, ila kuna mshikaji amekuja kuniharibia mwanangu. Si unaelewa?
Yeah.
Kwa mwanangu sipo sawa kabisa. Sipo kwenye mudi kabisa. Na sidhani kama kazi leo tutakuwa tunaifanya. Yaani kama kazi yenyewe ya kuni leo, kabisa ambavyo mimi ni hivyo nikishika upanga, najikuta kabisa nitakuja kujizuru. Kwa leo kazi hapa.
Mwanangu Kido, mimi nilikwambia huyu tatizo anaelekeza kazi na mapenzi. Si unaona sisi tunafuata kuni huko mbali, kipato chetu kibuku tu tunapewa buku tukipeleka kuni. Alafu yeye anaendekeza mapenzi. Eh? Hivi inakuwa kweli akili?
Wewe dogo unaongea nini wewe dogo?
Sio unaongea nini? Mimi tunakuchana tunakuelekeza ukweli. Wewe sisi kama sisi ni ndugu yetu ndio maana tunakuelekeza kweli.
Sema wewe mtoto, sema wewe mtoto.
Acha kuendekeza kazi na mapenzi.
Wewe mtoto mdogo unajua nini? Wewe unajua nini?
Sio unajua nini? Sisi sote tupo hapa kipato buku. Alafu unataka mademo wakali.
Afu wewe dogo jiangalie wewe dogo. Dogo jiangalie maneno yako ujue.
Sisi tunakuchana kweli. Alafu tunakuelekeza sisi ndio hapo unakuja unaanza kufoka foka. Vipi babu?
Wewe dogo.
Sisi tunakuelekeza kweli, usiendekeze kazi na mapenzi babu.
Wewe dogo.
Mimi sikuogopa afu umesikie.
Wewe unanisimamia ile yani unaniweza.
Mimi nakusimamia, mimi nakuelekeza ukweli.
Mdogo wako mtamvuruga ujue udogo huyu.
Sio kunivuruga.
Wewe dogo sasa utaniambia nini? Wewe utaniambia nini?
Oa, sikiliza, oa, tulia, oa, tulia basi, oa, tulia,
Hapo ujue wewe ni mtoto kabisa ujue. Wewe ni mtoto kabisa ujue.
Tulia, sisi tunakuelekeza ukweli
oa, tulia mwanangu,
Wewe vipi wewe?
babu.
oa, ni vipi mwanangu?
Asa unaongea kitu gani wewe?
Oa, sikiliza sasa, sikiliza. Oa, tumekuja kufanya kazi, umesikia?
Wewe unaongea nini?
Tumekuja kufanya kazi.
Asa umemchekelea alichokiongea wewe?
Dakika za mwisho, sikiliza sasa. Si mwanangu tunakuchana, umeelewa? Wewe mwanangu unafanya kazi, kipato buku mwanangu, familia, unaona? Dogo nakuelekeza maisha ya kweli mwanangu.
Wewe dogo. Wewe unachekelea alichokiongea?
Sio kuchekelea, mimi sina kupanga. Tulia, oa dogo janja.
Wewe mdogo wetu, wewe dogo.
Sisi tunakuelekeza kweli babu.
Oa mwanangu umeongea, subiri, umeongea mwanangu, subiri. Sio wote familia tukae chini, tuyajenge, tunapataje mzigo, tunampelekea mshikaji, tunapata hela.
Sasa shikilia baridi
Ndio hapo
Umeelewa?
mwanangu, mtoto mdogo ananiongelea kauli kama hizo
babu.
Fresh mwanangu.
mwanangu vipi?
Wewe unaendekeza mapenzi? Tunaendekeza mapenzi. Endekeza mapenzi mwanangu. Endekeza mapenzi. Sio usikae kinyonge.
Wewe dogo sema, wewe.
Umesikia? Wewe kila sikia mwanangu. Wewe familia umeelewa? Huyu dogo amekwambia ukweli, umeelewa? Unaendekeza mapenzi ndugu yangu. Unakosa raha kitu gani? Eh? Tafuta pesa kwanza, wanawake wapo.
Wewe bwana na wewe kwanza kelele babu nazingua.
Baridi hamna noma, tunaishi. Achana naye.
Sifa fresh.
Achana naye.
Mavunga.
Sema achana na wewe.
Sema dogo jiangalie kauli zako.
Matatizo atakupata peke yako.
Jiangalie kauli zako dogo.
Acha, oa dogo janja, achana naye, achana naye. Haya mambo tufanye kama yamepita. Yaani kama hayajatokea, unajua? Sote familia, unaona? Hapo kuna mchongo mwanangu umetokea, kuna mshikaji ataka kuni. Alafu mchongo mwanangu yani tunakinda, unajua? Tunapata mshindo, umeelewa? Kwa hapa tujadiliane, tunapataje kuni, tunaenda site tunachukua kuni, life inaenda.
Unasema nini? Sema nini kizo? Ongea na mdogo wetu, mdogo wetu kazingua ujue. Udogo kazingua.
Baridi hamna noma. Mimi nitazungumza naye, si ndugu yangu huyu. Nitakaa naye nitazungumza naye. Hamna noma.
Yaani kuna kauli za kumuongelea mtu mkubwa hapo mwanangu mdogo wetu kabisa, mtoto kabisa kidenchi yani hichi hapa mwanangu atakana niongelea kauli kama hizo. Oa nimemind dogo.
Naelewa familia. Naelewa. Toto yapange kwanza. Tunapataje kuni, twende site tukachukue kuni tupate sasampa.
Sema ina noma baridi.
Hamna noma.
Haina noma.
Familia.
Sema dogo, jiheshimu na kauli zako.
Hamna mwanangu, shaisha hiyo.
Oh Muzakuni, oh Muzakuni, oh Muzakuni,
Hii hapa chuma chenyewe hiki hapa hiki.
Yeah.
New brand kabisa hiki hapa. Kitia kile. Kwa pulizia. Kisha bado lazima wajuaje.
Una uhakika dogo?
Hiki chenyewe mimi nimekichukua bila fadha kujua, bila mzee kujua pale.
Poa. Poa, ujue huu mchongo wa fedhea ujue.
Kitu chenyewe hiki, ngoja tutie.
Baridi haina noma. Poa, sema ndio yenyewe mwanangu.
Yenyewe wati kisa tu hapo.
Serious mwanangu dogo. Mimi nakuamini.
Bibi.
Kwani tikisa usi?
Tikisa. Unaona vitu hivyo vyenyewe kabisa hivi. Unaona?
Poa.
Haya. Yaani hapo bado tu.
Oya, kitu chenyewe mwanangu. Poa, sema nini? Tasomana mimi ngoja nikawashe jamaa.
oh Muzakuni, oh Muzakuni.
Unajua baby, huu mwezi wa pili mimi na lengo ninunue gari. Kwa hiyo wewe ni kama mpenzi wangu, naomba labda tushauriane. Hivi unapendezeka mimi ninunue gari gani mwezi huu?
Kwa gari tu kama ya kutembelea sisi, ningependekeza ununue Crown nyeusi.
Sawa sawa. Da, ona sijakosea kukuchagua.
Oh muuza kuni, oh muuza kuni, oh muuza kuni, oh muuza kuni.
Sasa hiki ni nini?
Mwenyewe sielewi, sijui mvua au. Na kama mvua mbona jua kama hivi?
Nashangaa na naona tu asili ya maji hapa, sielewi shida ni nini. Sasa haya maji yanatokea.
Alafu maji yenyewe yanawasha. Mimi hata sielewi sijui ni nini.
Mbona kama haya maji yanatokea huku? Hebu subiri kwanza.
Kama huku. Hata sielewi mwenyewe. Kwa hiyo kuna mzimu au?
Mke wangu. Kwa sikiliza. Wewe nisubiri hapo hapo kwanza, nakuja, nisubiri.
So ni wapi na mwenzako na
Nisubiri hapo hapo.